Tumejadili mambo mengi ambayo kwa njia moja au nyingine yanakwaza biashara kati ya watu wetu wa nchi mbili kwa maana ya Kenya na Tanzania. Kwa baada ya majadiliano ya siku nzima ya leo tumekubaliana mambo kadhaa ya msingi na nitapresent machache tu kwa leo. Kwanza tunayo mambo ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi takriban 64, lakini mambo 30 yameshapatiwa suluhu na mambo 34 yanaendelea kufanyiwa kazi na hapo katika hatua mbalimbali. Lakini kwa muktadha wa mkutano wa leo tumekubaliana mambo yafuatayo kwa nchi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania tumekubaliana mambo manne yafuatayo makubwa. Moja, kwamba sasa bidhaa za Tanzania hususan vinywaji vya baridi kama vile juice vitaendelea kwenda Kenya bila kikwazo. Lakini pili ni kuondolewa kwa tozo za ukaguzi, yani inspection fees zilizokuwa zinatozwa na mamlaka za Kenya kwenye bidhaa za Tanzania ikiwemo unga wa ngano na zile zenye alama ya ubora kutoka mamlaka husika Tanzania. Madam zina alama ya ubora kutoka Tanzania, basi zitaruhusiwa kupita na kuingia nchini Kenya kama kawaida. Na tatu, kuwezesha upitishaji wa mahindi kutoka Tanzania kwenda Kenya. Mnakumbuka hapa katikati kulikuwa na changamoto, lakini sasa changamoto hiyo imeisha. Na namba nne ni kuondoa ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa za kioo kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa upande wa Kenya, masuala ambayo tumeweza kukubaliana ni pamoja na kutoa upendeleo kwa bidhaa za simenti zinazozalishwa nchini Kenya ambazo zinakidhi matakwa ya vigezo vya uasili wa bidhaa vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ambavyo katika sheria yetu ya forodha ya Afrika Mashariki inavyosema. Na pili, kutoa upendeleo maalum kwa vinywaji kutoka Kenya ikiwemo juice za nanasi baada ya kukidhi vigezo vya uasili wa bidhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tatu, kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoharibika haraka kama vile maziwa zinapewa kipaumbele zinapovuka kutoka mpaka wa Kenya kuingia nchini Tanzania kwa kufuata na sheria za forodha za Afrika Mashariki. Na namba nne, kuongeza muda, yani validity period, kwa kibali cha kuingiza bidhaa za mifugo kutoka siku 15 hadi siku 30.
Yalizungumzwa mambo mengi ya Afrika Mashariki yanahusiana na mambo yote ya jumla ya Afrika Mashariki ya biashara na mengine, lakini sisi kama TBS tuna katika hiyo mambo ya viwango yalikuweko kule na standard nayo tuliweka vizuri. Kuna standard ambazo tumezipitisha kwa pamoja kwa upande ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kwa upande wa bilateral kulikuwa na vikwazo ambavyo vinahusiana na standard na TBS, na hivyo tumesha kuzungumza na wenzetu wa Kenya, tumesha kuweka vizuri. Serikali ya awamu ya sita imeweka wazi mwelekeo wa kibiashara kwamba tunataka tuifungue nchi kibiashara. Kwa hiyo tumejipanga hivyo nasi pia, right? Na kwa wito wa marais wetu wawili kushirikiana kati ya hizi nchi mbili, na sisi tutashirikiana kwa karibu sana na KEBS, sister institution ya upande wa pili, kuhakikisha kwamba biashara, hakuna vikwazo vya kibiashara vinavyotokana na TBS au na KEBS.
Leo tumepata suluhu kwa 30, mambo 30, na hizo zingine 34 zimebaki. Tunafikiria tutapata suluhu ndani ya miezi 3, na tukikutana tena pengine sasa hiyo mkutano itakuwa huku Kenya, tutakuja na report ya kwamba tumeendelea kutatua maneno kadhaa. Itafika wakati hata hii soko ya Kenya na ya Tanzania na East Africa itakuwa ndogo kwetu, kwa sababu kumekuwa na uwekezaji katika nchi zetu zote mbili, so ni juu yetu tushikane pamoja, tutafute soko.
Na hizo changamoto zinatatulika. Kwa hiyo ni hasa nitoe wito pia kwa wale wafanyabiashara ambao wanajihusisha, labda mfano nitolee wenyewe, mtakuwa mmeona kuna swala zima la mahindi yanayotoka Tanzania kwenda Kenya. Kulikuwa na changamoto ya kwamba mahindi yanapotoka huku yanapokwenda Kenya yanazuiwa, lakini sasa tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa pia na vifaa katika maeneo haya haya ambavyo vitatupa tu ile testi ya haraka haraka kutuonyesha kwamba kuna sumukuvu au hakuna sumukuvu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.